Karibu mtazamaji wa Swahilitimes, na kama kawaida unaponiona huwa tunazungumzia michezo na hii ni yetu wa Swahili. Swahilitimes leo tuko na mchambuzi wa michezo Dominick Salamba kuzungumzia yale ya kimichezo, na kama kawaida uko nami mwongozaji wako Lusajo Frenki. Nifuate kwenye mitandao yangu ya kijamii Lusajo_17 kule Instagram, lakini pia nikusihi usisahau kusubscribe katika channel yetu ya YouTube ya Swahilitimes, lakini pia kule Instagram tunatumia kama Swahilitimes, pasi na kusahau kule Twitter unaweza kutufuata kupitia Swahilitimes. Kote huko fanya kutufollow ama kutufuata. Niko na Dominick Salamba, mchambuzi wa masuala ya michezo, na tuko naye hapa kuzungumzia michezo kwa ujumla, soka letu la Tanzania, mpira wetu, kivyetu vyetu. Kwanza habari yako?
Namshukuru Mungu niko salama. Sijui za kwako.
Za kwangu nzuri, habari za siku.
Tuko salama, Mungu ni mwema, majukumu yanakwenda.
Mara baada ya pre-season ligi inakwenda kuanza hivi sasa. Tumeviona karibia vilabu vyote vikicheza mechi za kirafiki pamoja na matamasha, nikimaanisha Simba Day pamoja na wiki ya mwananchi ambayo imekwisha pita. Naamini timu zote utakuwa umezifahamu, sajili zimefanyika na tumeziona. Lakini tuanzie kwa upande wa Simba. Tunaona usajili umekwisha fanya na mpaka wanaelekea kwenye tamasha lao la Simba Day walikuwa wamekamilisha kwa zaidi ya 100%, lakini tunaona mwalimu Fadlu Davids mara baada ya tamasha la Simba Day ikionekana akihitaji kuongezewa mshambuliaji na ameongezewa Leonel Ateba ambaye ametambulishwa katika klabu ya Simba siku ya jana. Mshambuliaji huyu kwa namna ulivyomfuatilia ukiwa kama mchambuzi wa soka, unamzungumziaje na kitu gani anakwenda kuongeza kwenye kikosi cha Simba licha ya kusajiliwa kwa Steven Mukwala?
Nafikiri swali zuri na watu wengi wamekuwa wakishindwa kutofautisha kati ya mchezaji mzuri na timu bora na ambao wanaweza kaja akafanya engagement kwenye timu husika. Unajua soka la zamani ndio lilikuwa lina impact kubwa na uwezo wa mtu mmoja mmoja, kwa sababu sehemu kubwa ilikuwa linaamuliwa na nafasi position. Ndio maana katika soka la zamani ilikuwa rahisi kuweza kuona namba 1, namba 3, namba 4, namba 5, namba 6, namba 7, na likitokea kosa nakwambia namba 2 ya kukaba, sio namba 6 alikuwa ametoka kwenye eneo lake. Ilikuwa ni mchezo ambao sehemu kubwa ulikuwa unategemea na ubora wa mchezaji mmoja mmoja kwenye nafasi husika. Na watu mara nyingi walikuwa hawa monopolize space, isipokuwa tu walikuwa wanatumia uwezo wa kuweza kupita kwenye eneo moja kwenda kwenye eneo lingine. Lakini soka la sasa limebadilika kwa maana kwamba lazima utengeneze timu bora. Kwa hiyo hata huyu aliyopo tunayomzungumzia huyu Mutale na naona Mukwala sio mshambuliaji mbaya, lakini pengine tu ameshindwa kumatch na kile ambacho mwalimu anafanya nini anakihitaji. Kwa hiyo ukimzungumzia Ateba kama yeye, unaweza ukampa sifa nyingi au ukampa sifa chache, bado isikutoshe kuamini kwamba anaweza kwenda kufiti. Sababu ukiangalia kwa maana ya takwimu ambazo anazo kule alikotokea hakuwa na takwimu nzuri, na sehemu kubwa amehusika katika kuassist kuliko katika kufunga. Na kwenye pia inategemea pengine majukumu ambayo alikuwa afanya amepewa. Sababu pengine kule alikuwa amepewa majukumu mengine kwamba awe kama ni mshambuliaji namba 2, awe kama ni sehemu ambayo atakuja kuwa drive walinzi na kuweza kumwekea mtu mwingine. Kwa hiyo yale ukiangalia kwa takwimu zile huwezi kujua kwamba kwa nini alikuwa na assist nyingi kuliko magoli. Pengine mfumo alikuwa anatumia ndio ulikuwa unamfanya aweze kwenda huko. Kwa hiyo anakuja Simba, ukisema uchukue zile takwimu zote hapa haziwezi kumatch. Kwa hiyo kubwa tu ambacho nilikuwa nakifikiria, nataka nione baada ya mwalimu kutaka aletewe mshambuliaji, na kwa habari ambazo nimezisikia hili ni chaguo la mwalimu, maana alipendekeza. Sasa tuone ni yeye anakuja kumtumia katika mazingira gani. Hasa baada ya hapo ndio tutakuwa tuna nafasi ya kuweza kusema kwamba anafiti au hafiti. Lakini kwa maana ya potentiality ni mchezaji mzuri, ametokea Cameroon na kuna kipindi aisha kutumia kwenye vikosi vya vijana vya taifa Cameroon. Kwa hiyo mpaka unaingia kwenye vikosi, maana yake ni mchezaji ambaye alikuwa ana kitu na katokea taifa la soka. Kwa hiyo tuone sasa, je, matumizi yake ya upande wa Simba yatakwenda kuwa sahihi? Yeye ana kitu gani tofauti ambacho pengine Mukwala ameweza kukosa mpaka mwalimu akaamua kwamba atafute mchezaji mwingine wa kuja kuziba nafasi yake?
Kwa namna ulivyomtazama Leonel Ateba ni mchezaji wa aina gani na anakuwa mzuri zaidi ukimtumia kwa aina gani?
Ni ujue Wakameruni wengi hawana maarifa mengi. Wakameruni ni waumini wa soka la nguvu. Wanasema watu ambao wako fiziki, wana nguvu, wana kasi. Fuatilia hata kina Eto'o huko nyuma, kufuatilia kina Njemba Njemba na wachezaji wengi waliokuwa nao, kina Bakari, ni watu ambao hawana vitu vingi. Kwa hiyo yuko energetic, ana press kwa nguvu, lakini anapenda kutokea pembeni na nyuma ya mshambuliaji. Yaani ni mtu ambaye akai kwenye lile eneo la 18.
Wakati mwingi anatoka kwenda kulia, kushoto, kwa kuta kwa mipira mingi ambayo anakuwa anaipata, yeye anakuwa yuko nje. Kwa hiyo ili aweze kufanya msaada lazima aweze kuassist. Yaani pasi za mwisho zinamkuta akiwa yupo kwenye eneo sahihi. Kwa hiyo matokeo inamlazimu aweze kuongezea usahihi wa pasi kuweza kupata mtu mwingine na kuweza kuscore. Kwa hiyo ni aina ya watu kama Musonda. Kumwangalia Musonda ni aina hiyo. Ni mshambuliaji ambaye hapendi kukaa katikati. Utamwona kushoto, utamwona kulia, ana nguvu, lakini utofauti unaonekana kwamba huyu kidogo ana uwezo wa kulazimisha, ana uwezo wa kukimbia na mpira kukota kwa muda mrefu na kuweza kulazimisha walinzi, lakini sio mfungaji mzuri.
Ana sifa ya kucheza kama second striker.
Yeah. Yaani yeye ni kama mshambuliaji namba 2. Kwa hiyo kwa maana kuweza kuwasumbua walinzi, kwa kama watapata mtu mwingine ambaye atakuwa ni goal getter ambaye watakuwa wamemwandaa, maana pengine mwalimu anaweza kama amemchoka kazi hiyo. Pengine kama ataamua kuwatumia hawa sasa watu kama kina Mukwala tunawazungumzia kwamba ndio wawe sana magolgeta, akawatumia kina Kibu, akawatumia kina Mesha, kina Fikiri kijana yule sawa, lakini kwa maana yeye mwenyewe huyu mtu ambaye anapenda kwenda kutafuta mpira kulia kushoto, kwa drive walinzi, kuingia kwa kasi na kuweza kutoa pasi ambazo wengine wanakwenda kuzitumia. Kwa hiyo tuangalie mwalimu yeye amemchukua, ameangalia kipi ambacho anafikiri kinapeleka kwa timu ya Simba ili akija kukiadi kiweze kuwa na impact.
Moja kati ya malalamiko ya mashabiki wa Simba, wamekuwa wakilalamikia timu yao kusajili wachezaji wengi kila mwisho wa msimu, lakini wachezaji wale unakuta mara baada ya msimu kuisha kwa asilimia kubwa wanawaacha. Eneo la usajili wa Simba kwenye scouting yake, unaona kuna changamoto?
Sio kuna changamoto, isipokuwa nafikiri walichelewa kufanya replacement au kufanya transition ya kikosi chao. Yaani unaona wenzao wanachokifanya sasa Yanga. Yanga kwenye kila msimu wanafanya badiliko, uwezo ukayaona. Wameshagundua kwamba mtu kama Lomalisa kasi yake imepungua, wanamuondoa. Lakini timu iko vile vile, anaondoka. Sasa hivi unaweza kuona wanaona kwamba Aucho ana miaka mingine mbele, anakuja Abuya na Max. Kwa taratibu anaanza kuandaa replacement kwenye yale maeneo husika. Unaona? Kwa hiyo itakiwa Simba nao kipindi kile ambacho wapo kwenye ubora, kipindi kile wanachukua ubingwa mara 4, itakiwa waanze kufanya hayo mambo. Kuanza kuswitch, unaanza kufanya replacement, kutoa watu fulani, kuongeza wengine kidogo kidogo, mabadiliko ambayo yanakuwa hayana athari kubwa. Leo hii ukiangalia lile pengo la Lomalisa hauwezi kuliona. Tofauti kama leo ungeamua utoe Lomalisa, utoe Diarra, utoe Baka, utoe nani, maana pengo lingekuwa liko kubwa. Kwa hiyo ukiangalia timu inacheza kwa system ile ile, hata ambao wameongezeka ukiangalia wamekuja kuongeza kitu, lakini sio kubadilisha mfumo ulikuwepo. Ukimwangalia Abuya ameingia kwa haraka, ukimwangalia mtu kama Dube ameingia kwa haraka, kwa sababu tayari ile rhythm ya timu ipo. Kwa hiyo wao wamekuja, inakuwa sio ngumu kuweza kukopa kwenye system, tofauti na Simba ambayo ilikaa imekuja kustuka almost timu nzima imeshachoka, imefika katika level ya mwisho. Hasa mabadiliko yake ndio yale unakuta unaacha watu 15, watu 10, unachukua watu 10. Na ukichukua watu 10 kwa mpira wa miguu sio rahisi wote kuweza kukliki, waanze kuzoeana wao wenyewe, na bahati mbaya wana mwalimu mpya. Sawa? Kwa hiyo katika ambao wamesajili mpaka msimu unakwenda kuisha unaweza kukuta kwamba umebakiwa na watu wanne ndio wameweza kufiti. Kwa hiyo msimu ujao tena utaacha tena. Angalia Manchester United ambacho kinawakuta ni kitu kile kile. Kwa hiyo nafikiri ni ile lishafu ambayo walifanya ndio inawafanya washindwe kuwa katika consistency ya kusajili, kwa sababu unaweza ukasajili 10. Hata Yanga tunaozungumzia, unakumbuka walikuwa wanasajili 15, wanakuja wanaacha, wanachukua 9, mpaka wanakuja kujipata imechukua muda. Kwa hiyo na wao wanaamini kwamba msimu huu kama watafanikiwa kwenda wakapata 4 5 katika wale waliochukua, msimu ujao tena kuongezea wengine 4 5, nafikiri msimu wa tatu, yani ili 2024 24 25 25 26 26 27 waanza kwenye piki ya juu, kutokana na kwamba watakuwa na kikosi ambacho tayari wameanza kukitengeneza katika misimu mitatu iliyopita.
Wataalamu wa mpira wanasema kwamba mnapofanya sajili mpya kama ulivyozungumza, wachezaji wanahitaji muda wa kuzoeana. Japokuwa katika mahitaji ya soka la sasa ule muda wa maangalizi ama ule muda ambao wa kutengeneza project umekuwa na mashabiki ama na wapenzi wengi wa mpira wamekuwa hawana subira, na hata Ulaya tunaliona hilo. Kwa timu ya Simba, unaona kocha pamoja na benchi la ufundi wanahitaji muda kwa michezo ya hivi karibuni,
Yaani kutokuwa na tabia ya kusubiri ni moja ya tabia ya timu kubwa, sio timu ndogo, timu kubwa yoyote. Real Madrid msimu ukiwa unaanza anataka ubingwa. The same to Barcelona. Yaani uweze kuambia leo sisi tunaingia msimu huu kwenda kumsindikiza Madrid.
kwamba tutengeneze project ya misimu mitatu
Hapana. Timu kubwa. Ukienda Manchester City, ukiangalia Liverpool, ukiangalia Man U.
Sawa, achana na Arsenal ambao bado hawajafanikiwa na wanapambana. Hii timu. Naenda kule Italy, mwangalie Juve, mwangalie AC Milan, mwangalie Inter. Ni mtu ambaye kwenye ukianza msimu nenda Ureno, utaniambia Porto, Benfica. Kwa hiyo ile mentality mashabiki wanayo kwamba sisi tunakwenda kuchukua ubingwa. Sasa hiyo ndio ambayo inafanya wakati mwingine kwa kuna wakati mgumu kuwa na project. Leo angalia Manchester wanavyo struggle msimu wangapi kutoka ameondoka Ferguson. Kwa sababu wana pressure kubwa ya nje. Unaona? Wanakuja wanataka wachukue vijana, wakiona pressure kubwa wanaacha, kwa hiyo hawajui wanaelekea wapi. Kwa hiyo ni kitu ambacho cha kawaida, ndio maana wanaambiwa kwamba timu kubwa ikiyumba, kama hata kuwa makini kwenye kufanya recovery kwa haraka, inaweza kucheka hata miaka 10 kuja kurudi katika ubora ambao walikuwa nao. Kwa hiyo Simba ndio wanakuja kitu, mashabiki wana haki. Simba ndio ambayo kwenye kila msimu katika mataji ya ndani yote anayogombea, anaoshiriki, anakwenda aende kushiriki, anakwenda kuwania ubingwa.
Naona hii kama inawatia pressure sasa benchi la ufundi pamoja na wachezaji.
Sasa ndio lazima ukomaa, hiyo tabia ndio imetengenezwa. Ndio maana leo hii hata wewe ukiwa unaanza msimu ukiambiwa lala, tuambie nani bingwa, wote utaniambia Simba, Yanga. Sababu toka unakuwa ndio imekuwa hivyo. Kwa hiyo ile ni tabia, yani imeshaingia kwa watu na ndio iko hivyo. Hasa leo hii tena huwezi kusema tusubirie msimu unaokuja, hawezi kukuelewa sababu wao wanaamini kwamba timu yao kwenye kila msimu ni bora. Ndio hata leo ukiangalia pamoja na ubora wote ambao Yanga wako nao, lakini washabiki wengine wa Simba hawakubali. Sio leo hawakubali kwamba kama ni bora kwa sababu ni timu ambayo wamekuwa wakishindana nayo. Kwa hiyo nafikiri kubwa tu ni mwalimu kuweza kujua mahitaji. Kwa hiyo mwalimu na wachezaji ambao wasajiliwa waweze kujua wanakwenda kwenye timu ya namna gani. Kwa hata mchezaji hata aliyokuja huyu Ateba ajue kwamba hii timu aliyokuja sio USM Alger, sio si timu gani. Hii ni Simba Sports Club ya Tanzania, ni miongoni mwa timu kubwa ambazo watakupatia mechi mbili tu. Sababu tunamzungumzia Mukwala na mechi ngapi?
Ni mechi mbili.
Almost mechi moja mbili, lakini watu washagaili. Ndivyo walivyo. Kwa hiyo ukiwa na uwezo mdogo wa kuweza kuiweti pressure unapotea. Kwa hiyo ajue kwamba anakwenda kwa timu ambayo hawatanisubiri. Mechi ya kwanza ya pili anaweza kupiga kelele toka, aingie mtu mwingine. Kwa hiyo nafikiri hiyo ndio tabia, na ndio maana watu kwamba wakati mwingine hizi timu zinakuwa zikiyumba, zina struggle kurudi kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo wanatakiwa waweze kuvi overcome ili waweze ku maintain kile ambacho walikuwa wanakihitaji.
Ukiangalia majina ya wachezaji ambao wanang'aa kwenye ligi ya Tanzania ni wachezaji wageni, na ulizuka mjadala kwamba wakitaka kwamba idadi ya usajili wa wachezaji wa kigeni ipunguzwe ili kuwapa nafasi wazawa waweze kushine na kuonekana nao kwenda kung'aa kwenye mataifa ya kigeni. Wewe kama mchambuzi unazungumziaje
Mimi nafikiri hiyo ni hoja dhaifu sana na sio hoja kuentertain. Unajua wakati mwingine uhuru unakuwa unazidi, ukisema kila mtu aongee jambo lake hatuwezi kuendelea. Unaona? Wapewe nafasi kivipi?
nafasi ya kuonekana na kucheza, kwa sababu
Unapewa nafasi ya kuonekana au mwenyewe unaonekana? Yaani tukupe nafasi ya kuonekana? Hebu niambie mpaka saizi katika kikosi cha Simba au Yanga, mchezaji gani ambaye hajacheza mzao? Hajapata nafasi ya kucheza? Wote wamepewa nafasi.
umepewa nafasi
Ndio unaonyesha sasa. Sababu madhumuni ya timu ni kushinda. Sio unanielewa sio? Wote sio wa Yanga, sio wa Simba, sio wa Azam. Wakina Nado kule, wakina nani sio, wote wanacheza, wote. Sasa unapoingia ndio nafasi uliopewa hiyo. Sio unaelewa sijui. Sasa leo hii kwa hiyo tumuache Diarra tumweke Mshery kwa sababu ni mzawa tu. Tumuache nani yule kipa wa Simba Kamara, tumweke nani yule Al Salim kwa sababu ni mzawa tu. Sio unanielewa sijui? Kwa hiyo haiwezekani. Kwa hiyo anaye nafasi ipo. Mpira ni mchezo wa competition. Ndio watu tunaambiwa kuna first 11. Timu inasajiliwa watu ngapi? 30 mpaka 35, depends na taratibu za ligi husika. Lakini kuna first 11. Manake yoyote na malengo ya klabu ni kuwania mataji. Kwa hiyo hatuwezi tukasema tumweke tu mzawa kwa sababu ni mzawa wakati uwezo haupo. We Mzize uko pale Yanga, pewa nafasi, funga, funga. Na kwa benchi. Ametoka benchi hayupo, atakaye kuweka. Haya, ameingia Dube, amecheza mechi ngapi na magoli mangapi? Kaonyesha. Kwa hiyo nafikiri mpira mchezo wazi, yani hauchezwi chumbani. Kila mtu anaona, unless kama itokee pengine unaambiwa kuna mtu fulani ana uwezo mkubwa alafu mwalimu amtumie, hiyo ni issue nyingine. Lakini kama mtu ana uwezo anacheza. Kule Simba mtu kama Mohamed Hussein ana mwaka wangapi?
muda mrefu.
Pale wamekuja mabeki pale, mimi nakumbuka kipindi kile wamekuja wakina Kwasi, unazungumzia wengi wamepita pale Simba, mabeki wa maana.
Kina Asante Kwasi upande wa kulia umepita kina Zana Kulubali.
Bali wamepita, yupo Shomari anacheza. Kipindi kile Ishmael yuko pale, kwa anacheza. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe kujua thamani yako. Na wakati mwingine tuitumie hii kama ni sehemu ya kutupatia challenge.
Wanapokuja wageni tutumie kama ni kipimo sahihi, na ukiangalia faida ya wageni mojawapo, nikwambia kitu kimoja, baada ya kuwa ligi imechangamka hivi, ona hata national team wachezaji wetu wengi wabadilika. Mwangalie nani Mudathiri haya, kila akiingia pale Yanga anatupia, unakaa bench. Mwangalie Faisal Salum pale Azam, unamwekaje bench?
Competition imeongezeka.
Wakati yuko pale Yanga walikuwa shindana na Azizi ule muda wa nani wa kocha Nabi, anaanza Faisal, Azizi anasubiri. Kwa nini? Watu wanaangalia performance. Kwa hiyo ukiperform utafanikiwa. Mimi tofauti ninaona ni kwamba hawa wachezaji wetu wa kizawa, sio zungumzi kwa ubaya, malengo yao makubwa ni kufika Simba na Yanga, most of them. Yaani wakishafika Simba na Yanga washafika ndo level ya juu yani ya kufanikiwa kwao.
Wanaridhika.
Shafika, nende tena sehemu nyingine wapi? Wakati hao wageni yeye anajua Tanzania sio nyumbani. Wengi wanapita hapa kama njia. Nafika hapa nicheze, niweke klabu bingwa, naenda shirikisho, nionekane. Wengi wachezaji wao kutoka Afrika Magharibi na kaskazini au sina wapi na kusini wanakuwa na target. Akishindwa kwenda Ulaya, basi aende Afrika Kaskazini. Aende Egypt, aende Morocco, aende Tunisia, aende Algeria. Kwa hiyo ndio maana ni rahisi kuweza kutunza viwango vyao na kujituma wakiamini kwamba bado hajafika eneo ambalo anataka kufika. Leo hii kuna Wakongo wengi wako Ulaya, wana majina makubwa. Kwa hiyo leo Max hii Tanzania hawezi kuridhika Tanzania wakati anajua kuna wengine wako France. Mwangalie Inonga amekuja Simba, ni timu kubwa, lakini kwake yeye Simba anaona kama ni timu kubwa ndio, lakini bado sio ndoto yangu. Kaondoka kaenda Sifa Rabat na timu nyingine. Kwa hiyo nafikiri issue ipo kwenye mentality. Kwa hiyo naamini mimi shirikisho wamefanya kazi nzuri na kuwepo kwa wageni ndio kumechangia timu ya taifa kuweza kuwa na uwezo. Angalia mechi ya Tanzania na Zambia ambapo tunapata matokeo. Sehemu kubwa wanacheza ligi yetu. Kwa nini hawakuwa na shida? Kwa sababu ukiangalia hao wakina Chama, wanacheza nao kwenye ligi, wako timu zao moja. Kwa hiyo hii fitness level yao iko ni hali ya juu, hawana uoga tena. Kwa hiyo hao wageni wanatusaidia kufanya ligi yetu iweze kuwa bora. Kwa hiyo Watanzania tujitume, haya mambo ya kwanza kupigana kula ya ziada, siku la maoni hayatatusaidia. Kula veto kwamba haina mantiki, mimi siungi mkono.
Unge mkono.
Na hata kama wakisema tuchukue 15, hata kama 20, sajili hata 20.
Kwa unaunga mkono hoja idadi iongezwe,
Ile iongezwe hata 15.
lakini sio kupunguzwa.
Na bora tu wao watu ambao wenye ubora, sawa, ambao wana viwango waje wacheze. Leo hii tutazungumzia Simba na Yanga wanafika robo finali, masi mpaka finali, ni wageni brother, tusidanganyane. Ni wageni.
Tuje kwenye upande wa waamuzi. Msimu uliopita katika changamoto kubwa ambayo ilikuwa ni upande wa waamuzi. Waamuzi wamekuwa kwenye baadhi ya michezo timu zimekuwa zikilalamika kwenye haki. Msimu huu tunaelekea, tumeambiwa kuna ujio wa VAR. Hii inaweza ikaenda kusaidia kupunguza mapungufu ya kibinadamu ya waamuzi.
Kwanza mimi nafikiri ni ipongeze serikali kwa brother wetu kiongozi mheshimiwa kwanza rais mwenyewe nani, kwa maana mheshimiwa waziri wa fedha, lakini pia na rais wetu mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kuthamini sawa, ni kwa maana ya michezo kwa ujumla, lakini pia kwa upande wa wizara brother wetu Msigwa, wakurugenzi wetu kina Ali Maina na wengine wafanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba soka letu inapiga hatua, kwa sababu hata ukiangalia hizo VAR maana yake kuna nguvu kubwa serikali baada ya kwamba amezungumza Mheshimiwa Waziri wa Fedha Mwigulu Nchemba kwamba watapunguza baadhi ya gharama ili serikali iweze kusaidia hilo jambo. Maana yake wameshatambua kwamba soka ni mchezo ambao unapendwa na watu wengi, lakini pia ni sehemu kubwa kuweza kufanya circulation ya kiuchumi kwa maana ndani ya nchi. Lakini nishie kuzungumza kwamba VAR sio mtu. VAR ni mashine. Kama ambavyo ipo kompyuta, utaamua kuwasha tu kwamba sasa nataka niweke Word, niweke Excel, nifanye vitu gani, sio niende wapi, ni wewe. Kwa hiyo anayeiongoza ni mtu. Kwa hiyo VAR haiwezi kuwa efficient kama mhusika hajaamua kuwa sahihi. Yaani haiwezi kuwa sahihi kama mhusika hajaamua kuwa sahihi. Kwa jambo la kwanza ni mentality. Yule ambaye amekaa kwenye mashine na huyu ambaye yupo kiwanjani wanawaza nini kuhusu hatima ya mpira wa miguu? Sio, unanielewa sijui? Kwa kama mawazo yao bado yapo kule kule, hata uweke VAR haiwezi, kwa sababu VAR haipigi filimbi brother. Sio, unaelewa? Haipigi filimbi. VAR inakusaidia unapohitaji video assistance referee. Bwana hapo vipi hapo? Tunaona kama kuna shida. Okay, stop, vipi? Kajiridhishe. Bwana vipi hapo kuna shida? Ambia hapana, iko sahihi. Hawezi kukataa. Muamuzi wa mwisho ni muamuzi wa kati. Unakumbuka mechi ya Yanga na Mamelodi? Kwa pale palikuwa mna VAR.
Ilikuwepo.
Nini kilitokea?
Mwamuzi wakati ndo
Twende weka pale, weka pale sio goli. Ulaya huko mpaka kuna baadhi ya nchi sasa wanaamua kutaka kuandamana kupinga tena. Mara ngapi tunashuhudia yaani magoli ya hovyo yakifungwa, mipira ambayo sio, yaani mpira umetoka unaambiwa ni ndani. Kwa hiyo
tuliona penalti baada ya mpira kuisha.
ndio unakuja kuona. Unaona? Kwa hiyo ni kwamba kwanza ni mentality, yaani watu wawe waadilifu katika nafasi zao. Marefali wajue kwamba wamechukua dhamana ya watu wengi sana. Yaani ukipewa filimbi maana yake nyuma kuna watu wengi sana ambao wanategemea kuchukizwa au kufurahishwa na maamuzi yako. Kwa hiyo jitahidi kwa uwezo wako wote. Hatukatai makosa ya kibinadamu yapo, lakini mpaka kweli yaonekane ni makosa nini ya kibinadamu. Lakini sio kwa sababu ndio muamuzi wa mwisho. Ile neno kwamba mimi ndio muamuzi wa mwisho ni neno moja baya sana, kwa sababu anajua mimi nitakachokiamua ndio nimeamua. Ndio wakati mwingine tunashuhudia matukio ya hovyo.
Ukiwa kama mchambuzi Dominick Salamba, na swali langu na majibu ujibu moja kati haya mawili. Waamuzi wetu wa Tanzania ni hawajui ama hawajaandaliwa ipasavyo?
Wanafanya kusudi. Ndio jibu langu. Yaani yote haya mimi uliyozungumza wanafanya tu, yaani mtu anaamua kwa utashi wake tu, nafanya.
Ni kwamba huenda wana changamoto zao binafsi nje ya haya tusiyojua.
Sasa hayo hatuwezi kuyazungumza kwa sababu hatujathibitisha. Lakini nikiangalia anafanya akiwa anajua anachokifanya. Yaani anakataa goli, hili ni goli lakini mimi nakataa. Na hata ukiangalia sura zao unaweza kuona yaani hili goli lakini yaani hata sura zao ukiangalia tu kwamba hili goli lakini mimi nakataa. Hii sio offside lakini mimi nanyoosha. Sasa kama ni maamuzi yao au wanapeleka ujumbe au sasa hayo mamlaka zenyewe zipo, waliowaweka wapo, wanaweza wakawafuatilia, lakini kiukweli inasikitisha. Tunajua makosa yapo ya kibinadamu, yapo kabisa all over the world. Lakini kwa vitu vingine unagundua kwamba sasa huyu mtu alikuwa anafanya hivi ili iwe nini? Na watu wanapoteza maisha, watu wanapoteza familia, watu wanapigana na nini. Soka mchezo ambao umegusa hisia za watu, watu wafanya biashara, watu wameweka biashara. Haya makampuni ya kubeti tumeyaruhusu. Maana kuna watu wanabeti, si ndio maana yake? Watu wanabeti wanaweka pesa. Kwa hiyo wanategemea yaani wewe ndio umekaa kuweza kushikilia hatima yake yule mtu. Sasa sio kitu ambacho unaweza lazima nafikiri watengeneze na wajue kwamba wamechukua mzigo mkubwa kiasi gani. Lakini ukichukua kama mimi ndio nimepewa maamuzi, ndio nimeamua, niko hapa, uwanja umezungukwa na polisi pale, nani hakuna ambaye kuingia, ukinigusa unafungiwa maisha, haiwezi kusaidia kwenye mpira.
Unaamini kuna baadhi ya mechi zinaamuliwa kwa bahasha?
Huko siwezi kuzungumza na siwezi kuamini, kwa sababu ili uweze kuamini maana yake wewe umethibitisha. Yaani ili uweze kuamini kuna bahasha maana yake wewe ufanye nini? Umethibitisha. Lakini mimi sijathibitisha. Mimi ninachokiona tu ni kwamba tu kuna uzembe tu wa mtu mmoja mmoja kushindwa kufuata sheria za mpira, kushindwa kutafsiri, naona ndio kunapelekea yote yaweze kutokea, kwa sababu mamlaka zipo, tuna shirikisho la watu ambao ni wenye weledi, lakini pia tuna vyombo vinakaa vinaangalia, ligi yetu inapanda thamani, tunakuja kuandaa AFCON 2027, maana yake CAF wamejiridhisha kwenye vitu vingi. Kwa hiyo nafikiri haya mambo ya bahasha ni mambo tu ya mtaani yanazungumzika.
Ligi yetu inapanda thamani hivi sasa na vilabu vimeshasajili. Karata yako unaitupa wapi msimu huu ambao unakwenda kuanza weekend hii?
Mimi nitaangalia kutokana na kwanza uwekezaji wa hizi timu, malengo, lakini pia nitaangalia na hizi mechi ambazo nimeziona katika haya maandalizi ya msimu. Obviously Yanga wao ndio wanatetea taji lao. Na kumbuka kwamba Simba alichukua taji mara 4 mfululizo. Na Simba na Yanga wana ushindani. Kwa hiyo nafasi ya kwanza nampa Yanga kwa sababu ukiangalia mpaka sasa hizi kikosi ambacho wako nacho hawana mabadiliko makubwa ambayo wako nayo kwa timu yao. Timu yao kimsingi tu wao wanatafuta consistency ya timu, lakini sio kufanya improvement ya timu, kwa maana kwamba tayari ni mwendelezo na washafanikiwa. Leo ukiambiwa mtu kama Abuya, mtu kama Dube alikuwa na misimu minne mitano unakubali, au Boka kwa sababu ya kile ambacho alikionyesha. Kwa hiyo nafasi ya kwanza nawapa Yanga
Na huenda mechi ambazo wamecheza kule Afrika Kusini dhidi ya Augsburg pamoja na wale TS Galaxy na Kaizer Chiefs zimewasaidia.
na Kaizer zimewasaidia sana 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 sana, kwa sababu ni mechi za level ya juu. Hata kama utakuwa umecheza na timu ya pili au Augsburg au ya tatu, lakini level ya ligi ya Ujerumani sio ligi ya Tanzania, sio ligi ya wapi. Kwa hiyo ziliongezea kitu. Kwa hiyo namba moja nitampa Yanga. Namba mbili, kama ataamua kuwa serious, atamchallenge Yanga ni Azam. Kama atakuwa serious kwenye kila mchezo.
Unamaanisha nini kusema kama ataamua kuwa serious?
Wachezaji, mentality, hunger, njaa ya mafanikio. Sababu Azam wana kila kitu. Player ambao wako Azam wakati mwingine Simba na Yanga hawana wachezaji kama hao.
Naweza kuitafsiri kauli yako kusema kwamba wachezaji wa Azam FC hawana njia ya mafanikio.
Hawana nguvu, yani hawana msukumo wa ziada wa nje. Ujue pressure nje inasaidia.
Yaani nani anayekudai? Anakudai bosi na wangapi? Leo akifungwa Azam nani anazungumza nini? Wanaumia watu wangapi? Ifungwe Yanga na Simba sio kelele zake. Kwa kuna msukumo wa nje ambao wanakuwa wanakosa. Na huo ndio unaathiri timu nyingi ambazo zinakuwa zina nguvu kubwa kipesa lakini hazina nguvu ya mashabiki. Kutokana na ile burden ambayo unakuwa unaipata. Kwa hiyo pili ni Azam. Watatu hapa pana mchuano. Kama kutakuwa kuna fair league kati ya Simba na Singida Big Stars. Au ni Black Stars eh? Simba na Singida Black Stars hapa watachuana namba 3 kwa kuweza kuwania. Na kwa maana 3 na 4 ni hawa. 5 hapa ninamwacha Coast na KMC. Huko kwingine tuombe Mungu.
Hizo ndo tano bora za kwako. Tuzungumzie ligi ya mabingwa Afrika ambayo inakwenda kuanza weekend hii. Yanga anakwenda kucheza na Vital'O ya Burundi na Azam FC anakwenda kucheza na APR, huku Coastal Union akiwa ugenini kule nchini Angola. Tupe tathmini yako, unazungumziaje michezo hii? Tuanzie na Yanga na Vital'O.
Mechi ya Yanga kimsingi ukiangalia ni vikosi viwili tofauti, ingawaje mpira matokeo matatu, lakini Yanga nafasi kubwa ya kuweza kushinda mechi zote mbili na kuingia kwenye hatua ile ya hatua namba 1. Azam bado amekuwa hana mwanzo mzuri kwenye michuano ya kimataifa, hasa kwenye klabu bingwa, hana historia nzuri. Amekuwa akitoka kwenye hatua za awali, anakutana na APR ambayo ni timu ambayo huwezi kuikompea na Azam, lakini kidogo na experience kuliko Azam. Kwa hiyo inaweza ikawa ni mechi ambayo pia ni ngumu. Kwa hiyo Azam ana kazi ya kufanya, na ndio kipimo cha kwanza cha kuweza kuonyesha kwamba au serious they are katika msimu huu. Kwa hiyo mechi ya Azam ninampatia Azam asilimia 50 kwa 50. Yanga napatia asilimia 99 ya kuweza kuvuka katika hatua ya awali. Kwa upande wa Coast siwadai, ni mechi ya kwenda kujifunza, wamekwenda kuangalia timu yao ina marekebisho mengi, wameongeza mengi mapya, bado hamna muunganiko, sio Coast kilichopita. Kwa hiyo siwapi nafasi, pengine labda ni asilimia 30 ya kufanya vizuri katika hatua hii ya awali. Lakini ukiangalia Yanga almost asilimia 99 watafuzu kwenye hatua hii ya awali na kuingia kwenye hatua namba 1.
Na unaziona timu zetu zikifika kwenye nafasi za mbali, nikimaanisha robo finali kuelekea finali.
Obviously ni Simba na Yanga. Na Simba si kwa maana kikosi kizuri, lakini kwa experience wanaijua hii michuano. Na kwa sababu amekuwa na faida ya kuwa na alama nyingi, ipo kwa top 10, anaanzia kwenye hatua ile namba 1 pale ambako hata timu ambayo mpango nayo ni timu ya kawaida, kwa uzoefu wa Simba ataifunga, ataingia makundi. Makundi wakati mwingine ni kuwa na mipango, strategy, kuweza kucheza mechi ugenini na nyumbani unapata matokeo, kwa sababu it's not about kushinda, unaangalia namna ya kutafuta alama ambazo zitakufanya mwisho wa siku uweze kufuzu kuingia kwenye hatua ya robo finali.
Dominic Salamba, nikushukuru kwa muda wako na asante kwa nafasi uliotupa kuzungumza na Swahilitimes. Mtazamaji wa Swahilitimes, tunafika mwisho wa mahojiano haya. Ulikuwa nami mwongozaji wako Lusajo Franki. Nikusi subscribe kwenye channel yetu ya YouTube Swahilitimes, lakini pia tufuate kule Instagram pamoja na Twitter kama Swahilitimes, na pia unaweza kunifuata kwenye ukurasa wangu wa Instagram Lusajo_17. Ciao.